Mungu anapokuwa pamoja na wewe alafu akakupitisha mahali pagumu, chunga mdomo wako, kwa sababu ukiwa pamoja na Mungu kila hatua ni darasa, kila hatua ni kibao cha kukupa promotion ya kwenda ngazi nyingine. Usije ukasahau hili, kwa sababu Mungu hafeli. Kwa hiyo hawezi kuruhusu kukaa na wewe alafu ufeli, kitu ambacho wengi sana hawajajua. Kunung'unika kuna kufanya uwe kipofu, usione fursa. Ndio maana wakati wewe unalalamika gari mbovu, fundi anamshukuru Mungu wake, amepata fursa ya kutengeneza gari, anatoa na sadaka ya shukrani. Unasema mtu wangu amekufa, mtengeneza majeneza anaanza kupiga mluzi, yamekaa muda mrefu sana, yamekaa muda mrefu sana. Wewe unanung'unika, anatoa sadaka ya shukrani. Mahali popote ukianza kunung'unika, unaua nguvu zako za kuona fursa. Unapotembea kwenye maisha yako, kuna watu ambao Mungu anawabebeshaga maneno yanayobeba hatima yako ya kutoka point A kwenda point B. Wako na saa ingine unaweza ukawajua, saa ingine huwajui, wengine huwatambui, lakini Mungu anakupa. Saa ingine wanazungumza na wewe, wanakusikiliza, wanakupa wazo, unasema oh, okay, sikufikiri, sikuwazia hili, sikuwazia hili. Wewe unafikiri limedondoka tu. Musa alipewa neno la hatima ya wana wa Israeli. Shetani akitaka kuwavuruga wale watu wazuie nguvu za Mungu, hawatazuia tu kumwamini Mungu, watazuia na kumwamini Musa. Musa alipoondoka akapewa hiyo nafasi Joshua. Mungu alichofanya ni kuhakikisha kwamba Joshua anapata heshima ya kusikilizwa kama alivyokuwa anasikilizwa Musa. Ndio maana alimwambia, kama nilivyokuwa pamoja na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Leo hii nitakutukuza mbele ya wana wa Israeli, wapate kujua hilo, ya kwamba kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe, ili wasije wakakataa neno la hatima yao. Limetoka kwa Musa, liko kwa Joshua. Kwa hiyo be careful, uwe mwangalifu sana wakati Mungu anakuletea kwenye maisha yako, alafu ghafla unaanza kupata hasira kwa ajili yake, hata sababu huijui. Kitu kidogo tu kinakufanya ukasirike, kitu kidogo tu kinakufanya upuuzie. Fikiri mara mbili, hilo wazo la kumkasirikia na kumchukia linatoka wapi? Nikasoma Biblia yako. Wako waliobishana na Musa, wako waliopinga, wako waliomwambia nani aliyekuchagua. Kawaulize kitu kilichotokea kwao. Wako waliombishia Haruni. Mungu akasema nitamaliza ugomvi, leta kijiti. Kijiti cha Haruni hawakupewa uchaguzi. Kwa Lawi Haruni. Aya, makabila mengine wachague.